Tumsalini Bwana Mtume. Tuko pamoja eh? Sasa unaambiwa vijana hao, wanaume nao, viatu zamani vilikuwa vinaitwa viatu vinaitwa raizoni. Nilizungumza kule. Kuna mheshimiwa mmoja wakati wa utawala wake, sitaki kuwataja waheshimiwa, nataja hayo matokeo tu, utaelewa mwenye. Utawala wake alisema hakuna kuvaa raizoni, marufuku kuvaa raizoni, atakayevaa raizoni anakamatwa. Enzi za nini, bumping. Wakati huo bumping, bibi na bwana anacheza bumping. Vibaskeli vile vya sports vinaitwa vile vya zamani, vibaskeli vya sports. Wazee mwenyewe ndio kaona safi hapo, kakoga, hakuna darasa, wakati mwingine hakuna chochote, kachana nywele zake, wigi linaitwa shapro, sijui hilo wigi hilo, mwanamume huyo, lakini kapiga shapro, na mwanamke naye anapiga shapro, anafunga hapa, anafunga yeye na mwanamume naye kaacha hilo wigi. Kwa hivyo anavaa raizoni na suruali lake pana na kibaskeli chake cha sports, ta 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 ta, kinalia mtambo ta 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 ta. Mara kaingia kwa mwanamke huyu kazini, katoka kwa mwanamke huyu kazini, halafu anacheza bumping ba. Ah! Enzi hizo wengine hamjazaliwa, tulipokuwa tunakula sembe la njano nchi hii linakwaruza kooni hapo, halendi kila ukilipeleka koko koko koko. Alafu mnataka kwenda skuli, hiyo koo kwanza ishapata matatizo, sijui utasoma vipi, maana ilikuwa sisembe msasa. Fanya mchezo nini? Watu wamekula shida nye. Mnakuja kufunua kuna angalawe mapembe hapa, watu wamekula shida. Sukari inagongwa kibaba kule kwa ajitumbo, kinagongwa kibaba huku nyuma, sukari inauzwa maduka ya ukoo. Ilo duka la ukoo hilo kwa gamba unapewa kilo moja mbili. Sawa? Sio sasa hivi unanunua kilo unazotaka, kilo moja mbili, maisha ngangari na watoto wamesoma. Sikwambii sasa hivi mnakukwa pedu. Na watoto wamesoma. Tena wamesoma vizuri na walikuwa wakiwaheshimu wazee wao. Kabisa bana. Sio leo kila kilaji kipo. Unapotembea Zanzibar hii kuna meza za ulaji tele. Ndo watu walipokuwa na maradhi ya aina mbalimbali, meza ziko pembeni, unachotaka mtilie kachori, mtilie metro, sijui mtilie hichi, tia kata papai. Basi hata papai Jamani, haya mengine yamezidi. Kata papai kata papai hapo kidogo. Kata papai, ninakatwa papai mtu. Sijui mkatie na hichi ntia momo. Na hivi vyakula vya kuchanganyisha sana vina madhara. Wewe utaona raha, nifanyie hivi, unaona raha. Tumbo lazima liwe linapokea kila chakula unapo. Nyie mmesoma mnaelewa vizuri bwana. Unapokula kile chakula tumbo lina maana ukikiona kile chakula, jicho likiona na moyo tayari ushafahamu, basi tumbo linapewa habari kinachokuja ni chakula fulani. Kwa hiyo toa mionzi yako fulani kuzuia sumu fulani ya chakula hicho. Bas ndo mwanadamu ana kinga yake maalumu. Kwa hiyo